Lakini niwaambie kwamba leo management pamoja na waheshimiwa madiwani tunawapongeza sana wananchi wote wa Manispaa ya Moshi. Kwanza kwa utunzaji wa mazingira mzuri, lakini pili kuendelea kusimamia mazingira ya Manispaa ya Moshi. Tunajua kwamba management kwa maana ya watumishi ni wachache sana katika manispaa hii, lakini mmekuwa mstari wa mbele kushirikiana na sisi wachaguliwa katika kupeleka gurudumu la maendeleo bila kusahau mazingira katika manispaa ya Moshi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana manispaa ya Moshi, tuendelee kusimamia mazingira ya Moshi, lakini tuendelee kutunza mazingira haya. Leo hii tumewakabidhi miti 5,000 ambayo katika miti hii ina kategori mbalimbali. Tuna miti ya matunda, kuna miti ya vivuli na kadhalika na kadhalika. Miti ambayo tukiwa na msimamo mmoja kwa kuisimamia miti hii tutakwenda mbali kimazingira ya manispaa ya Moshi. Lakini mnajua ndugu zangu, miti hii imekuwa ikisaidia mambo mengi sana. Imekuwa ikisaidia mmomonyoko ya udongo, imekuwa ikisaidia mafuriko, imekuwa ikisaidia pepo za kasi kuja kuezua mapaa yetu. Imekuwa miti hii ikisaidia sana. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba miti hii tunayoitengeneza leo, tunayopanda leo, tukiilea vizuri itafikia mahali ambapo itasaidia jamii yetu kuepuka majanga mbalimbali ikiwemo mafuriko, soil erosion na mambo mengine ambayo yanapelekewa kutokuwa na miti. Lakini niwaambie leo, wako baadhi ya viongozi na wananchi ambao bado hawajajua jinsi gani ya kupambana na miti ambayo tunaipanda leo. Leo tumekuwa tumeacha kazi zetu ofisini zote, watendaji mko hapa, mkurugenzi uko hapa, hadi Linda ametoka Arusha amekuja kwa ajili ya miti hii. Lakini ukipita miezi mitatu ijayo, wako baadhi ya watu utakuta miti hii imekatwa, miti hii haijamwagiwa maji, miti hii imeharibiwa. Niwaombe sana ndugu zangu wana manispaa ya Moshi, wananchi wote, watendaji, mkurugenzi na timu yako na waheshimiwa madiwani, tuhakikishe kwamba miti hii kuipanda ni jambo moja, kuisimamia, kuikuza na kuiendeleza ni jambo lingine. Lakini kama hiyo haitoshi, wako baadhi ya watu wamekuwa wakikata miti mitaani bila kufuata taratibu. Mtu akiamka tu asubuhi ameamua anadaiwa shilingi 100,000 ya ada ya shule, anakata mti wake kwa ajili ya kauzi apate ada ya shule. Mtu kaamka tu asubuhi ameona huo mti kuna kuchomea matofali kule TPC na mabogini na bomambuzi kule na pasua, anakata mti na kuchomea matofali. Nitumie nafasi hii kusema kwamba ni marufuku sana kwa mtu yoyote kukata mti bila kutumia taratibu za kisheria kupitia management na manispaa ya Moshi na kwa mkuu wa wilaya kama ambavyo imeelekezwa. Leo hii tunatumia nguvu kubwa sana. Miti 5,000 hiyo tukiendekeza watu ambao sio wastaarabu, itakuwa baadaye itavunwa bila kufuata taratibu za msingi. Niwaombe sana ndugu zangu wa manispaa ya Moshi mnaonisikiliza, muendelee kutunza miti, lakini ni marufuku kwa mtu yoyote kukata mti, kupruni mti bila kuomba kibali maalum kupitia ofisi ambazo zimekuwa governed kwa kazi hiyo, kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, ili haki hiyo itendeke kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wako baadhi ya watu wameendelea kutumia miti hiyo kula rushwa. Mmeona ndugu zangu, wanatumia miti hiyo, mtu anataka kukata tu mti huko sehemu mbaya, unazungushwa na kibali miezi mitatu, mwisho wa siku kumbe ni mazingira ya rushwa. Niwaombe sana ndugu zangu mnaotoa vibali vya kukatia miti, mnapoletewa taarifa nendeni mkaangalie mti, kama ni hatarishi mtoe kibali kwa mara moja, kisilete madhara. Leo hii kuna mti mmoja umekatika kule kata ya Kiusa, umeanguka kwenye nguzo, umeleta madhara, jambo ambalo kwa muda mrefu sana barua zipo, mtu atoe kibali kwa sababu ya mazingira, amezoea kufanya kitu ambacho sio sawa. Niwaombe sana wale ambao wana tabia hizo, basi tuseme kwamba sasa imefika ni mwisho, tuhudumia wananchi kwa maslahi makubwa ya wananchi wa manispaa ya Moshi. Lakini pia lingine nimesikia hapa kwenye changamoto, mbali na wananchi kukata miti bila taratibu, pia TANESCO wamekuwa wakijiendea tu kama from nowhere, wanakata miti hata kama mingine ambayo haina shida. Mkurugenzi, ni kazi yako hiyo pamoja na management. TANESCO wanapotaka kukata miti wawasiliane na mamlaka husika ili kujua miti ya aina gani inakatwa na kwa sababu gani. Maana sasa hivi TANESCO watu wakija hata umwembe hapa wataukata tu kwa sababu ni TANESCO. Hakuna kibali cha permanent kwa TANESCO. TANESCO ni taasisi ya serikali ambayo nayo inapaswa kufuata rules and regulation za nchi, kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa sheria, katiba na miongozo mbalimbali. Sasa leo Tumezindua kampeni katika manispaa ya Moshi kitaifa upandaji wa miti. Miti ambayo tunaipanda ni miti ya matunda, lakini pia miti ya vivuli. Na miti hizo tunaipanda katika halmashauri ya manispaa ya Moshi kwenye ofisi zote za serikali ikiwemo zahanati, mashuleni na ofisi za watendaji wa kata na mitaa katika manispaa ya Moshi. Lakini dhumuni la kupanda miti katika mashule kwanza ni kuongeza miti ya matunda katika manispaa ya Moshi kwenye shule ili wanafunzi wetu baadaye sasa wapate matunda shuleni. Na mnajua matunda katika mashule na katika mwili wa mwanadamu inaongeza vitamini C. Kwa hiyo tumeamua tuelekeze tupande katika manispaa ya Moshi ili wanafunzi wetu sasa waweze kuvuna matunda hayo ikiwemo maparachichi, maembe, mapera na miti mingine mingi ya matunda ambayo itawasaidia wananchi wetu wa manispaa ya Moshi, wanafunzi waweze kupata matunda hayo kwa mujibu wa maelekezo ya daktari kwamba kuna vitamini C. Lakini pia niwaombe sana ndugu zangu wananchi wote wa manispaa ya Moshi, kila mwananchi mwenye nyumba yake, mwenye kiwanja chake, basi atumie fursa hiyo kupanda miti minne katika eneo lake ili kupata matunda, lakini pia kupunguza mmomonyoko wa udongo, lakini pia kupunguza pepo za kasi katika manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.